Kuanzia pale Chinangali ambapo kuna mashamba yaliyotengenezwa tayari na kuna vijana 261. Tumeangalia ile layout ya mashamba na mpango walioanza nao wa kusema kwamba walime kwa pamoja ile shamba lenye ekari 220 kwa sasa, ili wakishavuna ile alizeti waweze kurudi katika mazao mengine haya ambayo ni ya mboga mboga, na kwamba kuna mteja ambaye yuko tayari kununua yale mazao yatakayotolewa. Lakini pia tumetoka tumekuja eneo hili la Membe ambapo linajengwa bwawa la umwagiliaji. Tunaweza kuangalia jinsi gani ambavyo serikali imekuja na wazo la kuwaondoa vijana katika umaskini uliotopea na kuwajengea utajiri. Wakati wa kuanza mradi unaweza ukawa unasuasua. Ni wazi kwamba ukisikiliza maelezo ya wataalamu kwamba mvua zilikuwa nyingi, ilikuwa si rahisi kusafisha yale maeneo na hata zile ekari kuzipanda, kuna baadhi ya mashine ambazo zilishindwa kufanya upandaji. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu na kufahamu nini kilichotokea, na kwa maslahi mapana kuwa na ustamilivu, uvumilivu kidogo, ili mwisho wa siku, kwa sababu wamekwisha pewa zile barua, wajue kabisa kwamba wanajengewa jambo ambalo ni la kudumu, kwa sababu tumeona zile ekari 220 ambazo ziko tayari, kuna kitu kinaitwa drip irrigation. Drip irrigation ni zile pipe tunazoziona kwamba kila sehemu unapopita pipe, kila sehemu unapoona mmea unamwagiliwa kwa saa 24. Na wenzetu Misri wanatumia sana hii teknolojia. Ukienda kule ni jangwa, lakini kila sehemu kuna pipe. Ukiona mmea wote ulioota, huo mmea unakuwa ukimwagiliwa. Kwa hiyo hawa vijana ambao wamepata fursa hii, nadhani waendelee kuishikilia. Watamaliza sasa kuvuna hiyo alizeti. Tumeambiwa kwamba kufikia mwezi wa 5 mashamba yatakuwa yamesafishwa tayari na upandaji utakuwa miundombinu imewekwa. Kwa hiyo katika hali hiyo wajiandae sasa kushikilia uchumi kupitia njia ya kilimo, na nimeambiwa kwamba wataongeza ubora, thamani katika mnyororo wa uzalishaji kwa kuzalisha kwa mfano mafuta badala ya kuuza alizeti ambayo ni ghafi. Lakini tumekuja eneo hili ambalo ni bwawa linalojengwa la Membe, na bwawa hili ukiliangalia tumeambiwa kwamba hekta 2500 zinakwenda kumwagiliwa. Tanzania kwa kweli ukiangalia tumekuwa na tatizo la kufanya kilimo cha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ukiwepo na ukame ni shida, ukiwepo na mvua nyingi ni shida, mazao yote yanaoshwa kwa kutokana na mafuriko. Kwa hiyo katika hali hiyo bwawa kama hili linaleta mazingira sasa ya maji kutoka na kuwafikia wakulima kwa kiwango kinachotakiwa shambani, kwa kiwango ambacho kimepimika. Nzuri zaidi ni kwamba kilimo hiki sasa kinakwenda kuwa kwa misimu miwili mpaka mitatu katika mwaka. Kwa hiyo serikali kwa ujenzi huu wa mabwawa 65 na mitambo tuliyoiona hapa ambayo serikali iliinunua kupitia ule mradi wa COVID ambao zilitokea trilioni 1.3, nadhani kwa kweli ni mpango mzuri sana ambao usiishie tu kwenye bwawa moja mawili au hayo 65. Ukienda nchi nzima kuna uwezekano yanahitajika mabwawa si chini ya 500, si chini ya 1000.
Kilimo hiki kwa sasa tunakiondoa katika dunia kwa sababu kina upotevu mkubwa wa maji, na maji imekuwa ni bidhaa adimu sana duniani ambayo kila mtu anahitaji. Lakini la pili, tumekuwa na teknolojia, tunataka tutumie maji kidogo tuzalishe kwa wingi. Kwa mradi huu pia umelenga. Kwa teknolojia tutakayofunga katika eneo hili ekari 1150 ni teknolojia ya juu ambayo sehemu kubwa inatumia automation, yani mfumo, yani unajiendesha wenyewe. Ukisense kitu utawaka, sehemu nyingine utaendeshwa na binadamu, kwa sababu hakuna mfumo unaojiendesha wenyewe 100%. Lakini katika eneo hili kama nilivyosema mwanzo, visima vitakavyochimbwa jumla vitakuwa ni 14 vya kumwagilia, viwili vitakuwa ni kwa ajili ya maji safi ya kunywa ambavyo vimeshaanza kutumika. Sasa kwa nini tumeweka visima vingi? Lakini lengo ni kwamba tuweze kuyavuna. Dodoma ni sehemu ya mojawapo inayokabiliwa changamoto ya upatikanaji wa mvua za uhakika kwa kipindi kirefu. Wakati mwingine mazao yanafikia katika hatua ya kuweza kuhitaji maji kidogo tu yaweze kufikia hatua ya mwisho, lakini maji yanakuwa hayapo. Kwa hiyo katika mradi huu tumeusanifu kwa kuweka 100% yatakuwa yanamwagiliwa. Kwa hiyo tunayavuna kutoka kwenye visima, tunayapeleka kwenye bwawa. Kwenye bwawa kwenye malengo makubwa mawili. Kwanza tuwe na storage ya muda mrefu. In case hata imetokea changamoto kwenye visima vyetu, basi tuwe na maji angalau yanaweza kumwagilia kwa siku kadhaa.
Mradi huu una thamani ya hela za Kitanzania shilingi bilioni 16 na tunatarajia mradi huu ukamilike mwishoni mwa mwezi wa 8, tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Ndipo tunatarajia mradi huu ukamilike. Mara mradi huu utakapokamilika, tunatarajia kwamba moja, lengo kubwa la mradi huu ni kusaidia kuongeza tija kwenye shughuli za kilimo, hasa kilimo cha umwagiliaji. Tunatarajia mradi huu utamwagilia mashamba ambapo tuna eneo la mashamba yapatayo zaidi ya hekta 2500. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu utasaidia kuongeza tija na kusaidia shughuli za kilimo cha umwagiliaji.